Niwaombe wanawake wote, wanawake mpo? Niwaombe nisiwaombe? Niwaombe nisiwaombe? Niwaombe sasa mjitokeze kwa wingi katika kugombea nafasi mbalimbali na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka huu. Hapo vipi? Yaani mtoke kwa wingi mgombee hizi nafasi. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa serikali katika kuwapata viongozi sahihi watakaowaongoza Watanzania ili kupanga na kutekeleza mikakati ya kimaendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi. Hivyo napenda kuwaasa wanawake msibaki nyuma katika uchaguzi huu, ni mbele kwa mbele, mwanaume hapa, mwanamke hapa, mwanaume hapa, mwanamke hapa. Mwanaume akifanya mchezo, mwanamke unampiga mweleka pu chini, unachukua unaweka wa. Wanawake oye! Ndugu wananchi na viongozi wote, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu leo, naomba nitoe wito kwa msisitizo kwa mambo matatu machache hapa yafuatayo kama ifuatavyo. Moja, wanawake changamkieni fursa za mikopo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ili fedha hizo ziwasaidie kuwainua kiuchumi. Tumeelewana? Kuna fedha 10% inatokana na mapato ya pale halmashauri ulipo. Mwanamama, nenda kauliza utaratibu, lakini najua wengi mnaujua utaratibu. Wasaidieni wenzenu wasiojua utaratibu. Kama hujui, nenda kwa mkurugenzi, atakueleza utaratibu. Fuata ule utaratibu ili mnufaike na hiyo 10%. Tumeelewana? Haya. Pili, jamii kwa ujumla tushirikiane katika kuimarisha maadili na malezi kwa watoto wetu ili kuondokana na mmomonyoko wa maadili. Tatu, niendelee kusisitiza matumizi ya nishati safi. Hamasa kuhusu nishati safi ya kupikia ni maonyo chanya ya kiongozi wetu mkuu mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anasisitiza kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais anataka wananchi wa Tanzania tuache matumizi ya nishati chafu katika kupika.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.